Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na ziada mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pia kuwatakia rehma na ziada ashabi wa bwana mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Ustadh Ibrahim Muhammedi Bakonzi, ni mkurugenzi wa kituo cha Albayan Dua Center kilichopo hapa Magomeni Kondoa, mtaa wa Zinga, nyumba nambari 14. Kituo ambacho kwa hivi sasa kina takribani miaka 4. Kituo kinajishughulisha na harakati mbalimbali, harakati za kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu katika mikutano mbalimbali, lakini pia kinajishughulisha pia na harakati za kimatibabu ya sheria, matibabu ya sheria kwa maana ya kufanya dua kwa watu wenye matatizo ya aina mbalimbali, pamoja na matibabu ambayo yanayokubalika kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi yetu ya Tanzania. Alhamdulillah, Albayan Dua Center kwa watu ambao wanafuatilia mambo yake, haliwezi kuwa sauti isiyosikika katika masikio yao, kwa sababu tumekuwa tukifanya tukio kubwa sana la kihistoria kila mwaka. Tumekuwa tukifanya tukio hilo. Mwaka jana tulifanya dua inaitwa Alwiqayatul Kubra pamoja na dua inaitwa Albasmala, na tulifanya katika ukumbi wa PTA Hall, PTA Hall pale Sabasaba. Tulifanya pale dua hii, ilishirikisha watu mbalimbali, wadau mbalimbali, na huo ni uradi wetu. Nikisema uradi, maana yake utaratibu wetu. Tumejiwekea utaratibu, kila mwaka tunafanya dua kama hiyo. Kwa nini tunafanya dua kama hiyo? Tunafanya dua kama hiyo kwa sababu hii ni dunia. Katika dunia ina mambo mengi sana. Dunia ina fitna, kuna watu wengine wanahusudiwa tu, wanapewa hasad. Nikisema hasadi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hasadi ni haki, kwa maana kijicho ni haki. Na kijicho maana yake mtu anaweza akakuangalia tu kwa wivu bila kosa lolote, haujamfanyia ubaya wowote, lile jicho lake baya linapokuangalia linatengeneza madhara kwa watu. Lakini tatu, pia tunauanza mwaka. Kuna watu wanahitaji kuuanza mwaka. Wanauanzaje mwaka? Katika kuuanza mwaka tunatafuta kumuomba Mwenyezi Mungu kinga. Kuna mtu ana mipango yake, anataka kufanya shughuli zake. Kwa hiyo Albayan Dua Center inaratibu kufanya tukio kubwa kila mwaka ili unapokwenda kuuanza mwaka uweze kuuanza vizuri. Sasa kwa mwaka huu kituo cha Albayan Dua Center kimeandaa jambo kubwa sana, na jambo hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala akitupa nguvu na uzima litafanyika tarehe 18 ya mwezi wa kwanza, siku ya Ijumamosi, na tunataraji Allah kutujalia lifanyikie pale pale katika ukumbi wa PTA Hall. Katika tukio hilo ambalo tumekusudia kulifanya mwaka huu, mwaka huu litakuwa ni tofauti sana na katika miaka iliyopita kwa sababu zifuatazo. Mwaka huu tutafanya dua za aina tatu. Dua ya kwanza ambayo tutakaifanya mwaka huu inaitwa Yasin Hirzi. Yasin Hirzi, wengi wakisikia neno hirizi huwa wanawaza sana ile ya kufunga, kwamba kitambaa cheusi kimechukuliwa, kimewekwa kitu mle ndani, alafu imezungushwa, mtu kapewa weka mfukoni, mwingine vaa shingoni. Watu wakiona hivyo ndo wanajua hii ndo hirizi. Lakini neno hiriz tafsiri yake ni kinga, ndo tafsiri ya neno hiriz. Kwa hiyo tunaposema Yasin Hirzi, Yasin Hirzi maana yake ni zile dua inayoambatana na visomo vya surati Yasin. Yaani ndani yake zinakuwa zinasomwa dua, inafika pahala inasomwa surati Yasin. Hizi zinakuwa ni dua maalum kwa ajili ya kumuomba mtu kinga, kumuomba Mwenyezi Mungu kinga kwa ajili ya biashara, kinga kwa ajili ya maisha yako, kinga kwa ajili ya mambo yako, shughuli zako, nafasi mbalimbali ambazo wewe unazo, kumtaka Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, ninaenda kuanza mwaka, lakini nakuomba kinga, akitokea mtu yoyote kunifanyia ubaya, ule ubaya usiweze kunidhuru. Mwaka jana tulifanya dua za namna mbili tu, lakini mwaka huu tunafanya dua za aina tatu. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya utofauti. Na moja ya dua ambayo pia mwaka huu tumeiongeza, watu wamezoea kusikia Ahlul Badri, Ahlul Badri. Wengine wamekuwa wakishangaa Ahlul Badri ni nini? Neno Ahlul Badri hili ni neno tu, maana yake ukisema neno hili tafsiri yake ni watu waliopigana vita vya Badri. Hawa watu walikuwa ni masahaba 313. Walishindana na watu 1000, lakini watu 300 waliwashinda wale watu 1000. Kwa nini? Kwa dua.
Katika hiyo dua kuna kutawasul, kumwambia Mungu, ya Rabbi, kwa nguvu zile zile ulizowapa ushindi watu wachache, na sisi tunaziomba nguvu zile zile utupe ushindi kwenye biashara zetu, utupe ushindi kwenye kazi zetu, utupe ushindi katika maadui ambao wanatuzunguka, utuondolee magonjwa yaliyo katika miili yetu kwa ushindi mkubwa kabisa. Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini kubwa zaidi, mwaka huu masharifu watakaokuwepo pia katika shughuli yetu watatoka katika maeneo mbalimbali. Kuna watu wataalikwa kutoka Lamu ambao hawa ni masharifu fi nasabi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaalikwa kutoka huko, ambao ni tofauti na miaka iliyopita. Lakini pia mwaka huu mashehe wameongezeka zaidi, tutakuwa na mashehe 21. Mwaka jana tulikuwa na mashehe 7, lakini mwaka huu watakuwepo mashehe 21 ambao wote hawa watashiriki katika jambo hilo. Kwa hiyo mwaka huu kuna utofauti mkubwa zaidi kuliko katika miaka ile ambayo iliyopita, mwaka jana, mwaka juzi na mwaka hiyo iliyopita.
Katika kushiriki tukio hilo kuna namna mbili ya kushiriki. Kuna mtu ambaye yeye anataka kushiriki kwa nafasi ile tunaita VIP. VIP kwa sababu gani? Huyu yeye atakuwa na huduma za ziada. Miongoni mwa huduma za ziada, kwanza atapata chakula pale pale, kwa maana atakula chakula kwa maana ya mlo kamili, ikiwa pamoja na matunda, vinywaji na kadhalika, bila kupata usumbufu wa aina yoyote, akiwa katika eneo lake lile lile. Lakini pili, huyu ambaye yuko mshiriki mwingine, huyu wa VIP atalazimika kuchangia gharama ya shilingi 20,000 kama sehemu ya gharama. Lakini kumbuka 20,000 hiyo hiyo ndio utapata chakula, utapata hizo dawa za bure pale mlangoni utakapoingia na kusaidia gharama zingine. Na ujue kwamba vitu wanyama wale na vitu kadhalika kama vitanunuliwa wanakwenda kupelekewa mayatima. Wanapenda kupelekewa mayatima kama sehemu ya sadaka kwa wale mayatima. Sasa kwa mtu ambaye yeye atakuwa ni wa kawaida, kwa maana unataka kuingia kawaida tu, wewe gharama yako ni shilingi 10,000. Gharama yake, sadaka yake itakuwa shilingi 10,000. Huyu pia na yeye atapata huduma zote kasoro hicho chakula. Chakula atakuwa tu wapate, lakini zile dawa na kadhalika na nini yeye atapewa, na yeye atakuwa ameweza kushiriki hilo tukio. Tukio litafanyika tarehe ngapi? Kama nilivyosema, tukio linakwenda kufanyika tarehe 18. Tarehe 18 mwezi wa kwanza itakuwa ni siku ya Jumamosi, na Mungu akitujalia tukio litaanza saa 2 asubuhi tutaanza shughuli mpaka mida ya saa 11, kwa sababu nimekwambia watakuwa ni mashehe 21.
Global Publishers inakuja na ofa kabambe. Ofa kabambe ya punguzo la asilimia 25 kwa wafanyabiashara wote, wale wakubwa na wadogo, katika msimu huu wa sikukuu, ambapo utapata nafasi ya kutangaza biashara yako Global TV Online, +255 Global Radio, social media pamoja na magazeti. Mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 82 64 88 au 0687 09 09 31. Na ndio maana tunasema pesa kidogo, biashara kidigitali. Njoo pokea ofa. Ofa hii ni kwa ajili yako, usikose.